Inamfanya mtu aende kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo madhara ya dhambi yanamtenganisha mtu na mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Inamtoa kwenye asili yake. Dhambi inakutoa kwenye asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, lakini unapokuwa mteko wa dhambi, mtumwa wa dhambi, unaingia kwenye uovu na uharibifu. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ili aibe bali kuchinja na kufanyaje na kuharibu. Dhambi ikija mahali inakuja kuleta uharibifu, inakuja kuzaa mauti. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhambi ikikomaa inazaa nini? Inazaa mauti. Mauti inakujaje? Mtu anaweza akaanza anatumia pombe kawaida, anatumia sigara kawaida, ila matokeo yake akajikuta tayari mapafu yameharibika, maini yameharibika, ana kifua kikuu, ana TB, ana magonjwa yasiyofaa. Ila ni kwa sababu gani? Aliendekeza dhambi kidogo ya sigara ambayo kwa macho ya kawaida ya kibinadamu ilionekana inapendeza machoni pake, lakini baadaye ikazaa mauti.
Moja.
Mauti tayari, uharibifu umeingia kwa sababu ya nini? Ya dhambi moja tu ya ulevi. Lakini madhara ya dhambi ya pili, madhara ya dhambi inaleta mauti. Huyu mtu akishamaliza kukumbwa na ugonjwa wa jinsi hiyo, asipopata msaada wa haraka wa kimungu anakufa. Na ndio maana tunajua kabisa TB haitibiki kwa mahospitali, mpaka mkono wa Mungu na neema ya Mungu ingilie kati, imsaidie huyo mtu kumponya. Unaona? Sasa dhambi inazaa mauti. Dhambi inazaa mauti ya ndoa. Mtu akiendekeza zinaa au akaendekeza ulevi, kama alikuwa ni baba mwenye familia au mama mwenye familia, automatic familia itamshinda, ndoa itamshinda, watoto wataharibika, mauti inatokea, watoto wanakosa malezi ya baba, watoto wanakosa malezi ya mama.
Kweli.
Unakuta ndoa, familia inaharibika, watoto wanakuwa chokoraa, wanakuwa ombaomba mitaani, wanakuwa hawana misingi ya maisha kwa sababu hawana malezi ya baba na mama. Kwa sababu hiyo watoto wanaharibika. Ninaweza nikakutolea mfano mdogo, wewe mwenyewe unajua kabisa una akili timamu. Baba mlevi na mama mlevi wakimzaa mtoto anakuwa mtoto wa aina gani?
Refi.
Unajua ataweza kuadapt tabia kutoka kwa nani?
Kwa baba mama.
Atajifunza kwa nani? Unadhani tabia atakuja kujifunza kutoka kwa tabia yake atakuja kujifunza kwa jirani?
Kwa jirani.
Hapana, anamjua baba na mama. Baba akitaka kumtuliza mama ni ngumi. Kwa sababu hiyo amekuwa toka akiwa mdogo anajua mama akimka, akiinuka akitaka kuleta kelele anatulizagwa na ngumi. Kwa hiyo na yeye akija kuoa mke lazima anajua sheria ya mwanamke kukaa chini. Akitaka kuinuka tu lazima adundwe, ni ngumi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hatuwezi kuwa na ndoa ya familia kesho. Mauti ya ndoa tayari imeshaingia kwenye familia. Ukitaka kujua ya kwamba ni namna gani dhambi inaleta mauti, kuna watu ambao sasa hivi hauwezi kuwa na ndoa. Ulianza kidogo unajipiga masturbation, unajichua. Baada ya kuja kugundua sasa hivi huwezi hata kwenda bao mbili, bao moja umeisha.
Ta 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 ta.
Umeshaisha tayari. Matokeo yake huwezi kuoa kwa sababu unajua ukioa ni aibu. Ni aibu ya familia. Ukija huwezi utamilikije mke, huwezi kazi.
Masturbation imekumaliza.
Kujichua kumesha kunyonga. Matokeo yako unaamua tuishi hivyo hivyo na picha pornography. Yaani ukiona usipate shida unachukua pornography tu unaangalia alafu unajipiga tukio.
Ameoa YouTube.
Tayari umeisha, mauti imeshaingia, huwezi kuoa, huwezi kuzaa. Kwa sababu ukiwaza wingu kubwa la aibu, yani mke wako aje kwambia sasa wewe mwanaume gani, unawaza unasema hey, hatari, siwezi.
Okay.
Unaamua bora uendelee kuishi na wanawake wa YouTube na Instagram na TikTok na pornography. Madhara ya nini? Ya dhambi. Kuna wakati vilipoingia Tanzania, vilipoingia duniani, tulikuwa tunaviona ni kama vitu vya kawaida. Kuna watu sasa hivi hamwezi kumiliki ndoa kwa sababu akili yako ilishazoea kununua kahaba.
Okay.
Akili ilishazoea kununua kahaba. Yaani wewe kukaa kumaliza wiki bila kununua kahaba ni hatari kwako, ni sumu danger. Yaani hata sasa hivi unapimia pimia mida ifike mishale fulani ukimbie pale. Unajua soko lilipo. Una mke huwezi kutosheka naye mpaka uende pale ununue kahaba. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba aliyeungwa na kahaba ni roho moja naye.
Na kahaba.
Kwa hiyo roho zinazomwendesha kahaba zinaanza kuendesha, nao unajikuta kama kahaba alikuwa hawezi kutulia na mwanamke na mwanaume mmoja, kadhalika na wewe ile roho inakuvaa.
Inakuingia.
Inapomaliza kuingia unashangaa mke wako hakufurahishi, akutoshelezi. Ili utoshelezeke lazima umfuate na mwingine.